Okay guys, imagine after Anita Kadesa kufika Kenya, alifika Kenya jana saa 5 ndo flight yake ililand Kenya. Imagine after nimeweka hiyo story ya Anita Kadesa leo, now people are forcing me to say things that were not involved. Ati wananiambia, oh, why are you concentrating on Anita's side? We want to hear the other side of story. Which other side of story, guys? Na mmekuwa mkiona vile nilikuwa nawaekea video za Anita Kadesa akiwa hapa Saudi Arabia akiwaomba msaada. I myself nilipigiwa na mademu wengine. I remember that day ili tulikuanga kwa Imo, wakanipigia na wakaniambia wacha tuadd hawa wengine, na walikuwa sijui ni accommodation ama ni hostel, na walikuwa wanne, walikuwa wagonjwa, na Anita ndio alikuwa anatokwa na pofu kwa mdomo na kwa mapua, na hata hiyo video niliekanga na YouTube wakatoa. So after that akapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali, she was not able to talk well. Hakuwa na hata hiyo video iko hapa saa hii, hiyo ya vile alikuwa anaongea anasema naitwa ka a a a a a a a a hivyo. Alafu guys, kitu ingine kama mlisikia Anita mwenyewe alijielezea kwa hiyo video akasema Anita ni wale watu wa the door to door, ni house to house ama house to house, sijui vitu kama hizo. Sio mtu wa ati 2 years contract, hapana, ni wale wanafanyanga kazi alafu wanarudi tena kwa ofisi. So Anita alikuja akawaelezea yeye na mdomo wake, akasema alichapwa. Alichapwa kwa nini? Kwa sababu alikataa kusign contract, alikataa kusign karatasi zenye zilikuwa ni za Kiarabu na hakuwa anajua ni nini, akasema arudishwe kwa ofisi. Kurudishwa kwa ofisi, akapatana na masupervisor huko, ni supervisor ama ni gateman, wakaanza kumchapa, wakamchapa, wakamchapa mpaka akafaint, akaishiwa na nguvu. Si mlisikia? Na hiyo video iko hapa, hebu nitawaekea hapa kwa comment section. Guys, you guys, some of you, you are so evil, you are very wicked. Wengine wanaongea vibaya na bado mko Saudi, mko Gulf. Hati you are concentrating on Anita's side. Anita alitoka Kenya akiwa mzima, medically to fit, medically to work at Saudi Arabia. Sahi amerudi akiwa kwa wheelchair. And now you have the audacity to tell me I'm concentrating with Anita's side. Amoni akitoka Kenya alikuwa mzima, akafika Saudi Arabia akafanyiwa hiyo vitu alifanyiwa, tukaona vile alikuwa anachapwa. She didn't deserve all that. Shame on you. Hata hizo nimewablock wenye walikuwa wana comment hizo maujinga zenu hapa, ama mmetumwa na huyo Grace wa Mithumo Agency. Hii round hatutawaachilia, tuko na nyinyi bamba to bamba. Ati sijui oh, nani alikwambia Anita alikuwa Kemboi? Na je, angekuwa Kemboi Anita angekuwa Kenya saa hii? Anita si alikuwa kwa contract? Anita ni mtu wa house to house, wale watu wanafanya kazi za house to house, you know what I'm talking about. Watu wengine, you are so wicked. Imagine kama Anita angekuwa bibi yako, kama Anita angekuwa sister yako, kama angekuwa your mother, kama angekuwa your sister in law, ungekuwa tuna hiyo courage ya kuongea vibaya hivyo vile unaongea? Can you guys style up? Hakuna mtu anajuanga kesho yake. I wish mngekuwa kwa live. Tuligoja Anita kutoka saa 1, tulikuwa na MC Duga, ni yeye alikuwa live kwa TikTok. Tulikuwa na Chia Lady Susan Eliana, tulikuwa na Weko Nelson mwenye ako hapa Saudi Arabia, tulikuwa na akina Purity. We were so many there. Tulikuwa mpaka na akina Bena Softy kutoka saa 1 mpaka saa 9. Anita akaland saa 5. Mmeona video ndo hii, nili screenshot nikawaekea, na mmeona vile vitu ambazo zenye ameelezea, eh? Why are you getting that courage to come and start judging me? Yet I know what I'm doing. Who are you? Kwa hivyo kutetea haki za wanyonge nimekuwa nikisaidi na makadama. No. Kama mnataka kusikia yani the other side of agent wenye wanasema mnalipwa 32,000, wenye wanasema mkikufa mnakufa mkitoa abortion, mkifanya abortion. Can you style up?
You need to man up, you need to woman up. Anita mtu mwenyewe ako na mtoto disabled. Mmesikia kwa live usiku alisema mtoto wake anatumianga Pampers, anatumianga tu maziwa peke yake. Mtoto wake ni disabled, anasoma special school. Anita amesema amekaa pale 7 good months kama hayuko job. I wish mngekuwa hapo muone bwanake vile alikuwa na stress. Anita ako na mtoto wako form 1, bwanake hayuko job. By the way, nitawawekea namba ya David hapa, bwanake. Alafu nikiweka namba hapa, muongee, museme mnataka kuongea na Anita. Kama ni smartphone, kama you are uko na smartphone, unapigia Anita, unapigia David unamwambia unataka kuongea na Anita. Alafu mnaongea na video call. Kama uko na kitu, tafadhali ukiguzwa, tumia Anita. Anita alikuja kubadilisha maisha yake. Alikuwa na ile matumaini atamaliza kazi, at least abadilishe maisha yake ama maisha ya watoto wake, lakini unfortunately hakuweza kufanya kazi. Amekaa hospitali for 7 months, alafu amerudi akiwa kwa wheelchair na alikuja akiwa medically fit. Kwa hivyo ukiguzwa, tafadhali saidia Anita. Na tafadhali ukipatana na hii video, mwenye atapata hii video, let's share this video at least Anita alipwe hiyo gharama yote. Yani you guys, sisi kama Team Strong hamtaki tukisaidiana, yet we don't know our tomorrow, kwa sababu hizi agents zimegeuka kuwa wanyama, ni wanyama wanafanya huko ndani. Kwa hivyo kama utapatana na hii video, please share it. Ukishare kwa Facebook group, andika Justice for Anita, alafu uweke hashtag Justice for Anita, hashtag Muthuma Agency, hashtag Almutaida Agency, hashtag Tamkin Agency. Tamkin ni ya hapa Saudi na Almutaida ni ya hapa Saudi na ile iko Kenya ni ya Muthuma Agency na inaraniwa na Grace. Kama sisi hatutashikana sisi kama Team Strong tusaidie wenzetu, sioni kama kuna mtu mwingine atakuja atusaidie. Kwa hivyo ukipatana na hii video, weka hizo hashtag zenye nimesema mahali popote utaenda kushare mpaka tuone Anita amepata justice. Juu Anita hajawahi kuwa Kemboi, amerudi akiwa kwa wheelchair. Kwa hivyo guys, tusimame sisi kama Team Strong, asimamiwe bill, hospital bill mpaka tuone Anita akitembea. Saa hii ni watu wangapi wamerudi kwa wheelchair? Hata mwezi ijaisha. Faith si alirudi akiwa kwa wheelchair. Hata afadhali yao kuliko wale watoto wao wenye wamepotelea Saudi. The likes of Felista Nyambeki amepotelea hapa Saudi. The likes of